إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, likiwa ni jumaa la kwanza katika mwaka mpya wa Hijiria 1441, na tukiwa tupo katika kukumbuka munasaba wa hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tutapendelea katika jumaa yetu ya leo tusimame na moja katika masomo adhimu ambayo kwamba tunayapata katika tokeo kama hili la hijra na munasaba kama huu. Somo lenyewe ni Arrafiq qabla at-tariq, Rafiki kabla ya njia. Yani mtu kabla ya kushika njia kwanza atakikana atafute rafiki ambaye kwamba ni munasib atakayekuwa naye. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ilipokuja amri ya kufanya hijra, na masahaba apo nao wengi, lakini alimchagua mmoja. Mmoja huyo ndio yule mwenye imani iliyokuwa yenye nguvu zaidi. Mmoja huyo ndio yule ambaye kwamba ameshinda katika akhlaq. Mmoja huyo ndio yule ambaye kwamba anampenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na mwanadamu kimaumbile anahitajia wenzake, na ndio maana akaitwa insan. Maulama wanatuambia insan, mwanadamu hakuitwa kwa jina hili la insan isipokuwa kwa sababu yanasu bighairihi, hupumbana mwingine. Anahitajia rafiki atakayekuwa karibu naye ambaye atampumbaza, atamsaidia wakati wa haja, watakaokuwa pamoja, yanasu bighairihi. Kwa hivyo Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamchagua katika masahaba zake, na walikuwa wapo wengi masahaba, yule ambaye kwamba ana sifa hizo ambazo kwamba tumezitaja, thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, naye si mwingine ni Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Hapa somo kubwa anatufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuwa mu'min ni wajibu kwake yeye awe makini katika kuchagua ni yupi atamfanya ni rafiki yake na sahibu wake, nani ambaye utamweka karibu. Bali akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Abu Sa'id radhiyallahu anhu, asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. La tusahib, usisuhubiane, usifanye na urafiki isipokuwa na nani? Illa mu'mina, isipokuwa na mtu ambaye kwamba ana sifa ya iman, aliyepambika na takwa. Huyu ndo unayetakana ufanye naye urafiki. La tusahib illa mu'mina. Kwa nini? Kwa sababu huyu mu'min ndio atakuwa ni maksabu yako hapa duniani na kesho akhira. Yeye ndo atakayekunufaisha. Yeyote ambaye kwamba ashikamana na mu'min, bila shaka mambo yake yatakuwa mazuri. Mu'min akienda kuswali atafatana naye, akienda kufanya taa yoyote atakuwa nyuma yake. Na vile vile kinyume, ukishikamana na mtu muovu atakupeleka sehemu mbaya. La tusahib illa mu'mina, atakunufaisha hapa duniani na vile vile siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki siku hiyo ya Kiyama kila mmoja atakuwa ni adui wa mwenzake, illa almuttaqin, isipokuwa wale walosifika na sifa ya takwa, wale walosifika na sifa ya iman, siku hiyo watakuwa ni wenye kunufaishana. Na ndio unaona watu wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia katika Al-Qur'an Al-Karim, wanasema ma lana min shafi'in wala sadiqin hamim, hatuna sisi wenye kutushufaia wala rafiki. Ni kuwa rafiki mwema atakushufaia siku ya Kiyama, rafiki mwema atakusaidia, yani anakusaidia hapa duniani na siku hiyo vile vile. Al-akhillau ba'duhum au yawmaidhin ba'duhum li ba'din adu illa almuttaqin, isipokuwa wachaji Mungu. Naangalia tabiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Mwenyezi Mungu hakutuambia marafiki, hakutuambia al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din mufariq, hakutuambia marafiki siku hiyo watakuwa ni wenye kufarikiana, kila mmoja atashika njia yake. Hilo ni sahali. Kufarikiana tutafarikiana, bali tutakimbiana haswa. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, kuna zaidi ya ndugu yako, kuna zaidi ya babako na mamako, lakini utawakimbia siku hiyo ya Kiyama. Kukimbia na kufarikiana ni sahali, mbaya ni adui, anakuwa sasa anageuka kuwa ni adui wako, anakutafutia kila sampuli ya khilla kukumaliza, kukuingiza katika moto. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Kwa hivyo unataka kufaulu hapa duniani, unataka kufaulu siku ya Kiyama, ahsin ikhtiyara as-sadiq, fanya makini na uzuri wa kuchagua nani wa rafiki. Hakupotea mwenye kupotea isipokuwa kwa kupitia marafiki, na hakuongoka mwenye kuongoka isipokuwa kupitia marafiki. Nani leo amezaliwa akaamka tu akaamua kwa mfano avute sigara? Nani leo zimemjia tu mwenyewe aende akale kwa mfano miraa, aende akavute mihadharati kwa kichwa chake tu? Hakuna. Ni mtu ameathiriwa na marafiki. Anakaa na mtu anakwambia onja kijiti kimoja tu, si ndio inavyoanza? Kijiti kimoja kionje. Ukishaonja baada ya siku mbili tatu, akwambia zurba peke yake, kisha unuliwa kilo, si ndio inavyoenda? Ukishaingia mzima mzima, kuna tena kupewa wala kunuliwa, utajinulia mwenyewe. Ukishaingia. Hakuna aliyepotea isipokuwa kwa kupitia marafiki waovu, na hakuna aliyeongoka isipokuwa kwa kupitia marafiki Wazuri. Sasa khiari ni yako wewe, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa vile vile na al-Imam Tirmidhi akatuambia, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Mtu yuko katika dini ya nani? Ya rafiki yake. Yani vile alivyo rafiki yako, ikiwa ameshika dini, ni mtu wa taa, anamcha Mwenyezi Mungu, na wewe utaathirika. Na ikiwa ni mtu wa maasi, mtu wa kumpiga vita Mwenyezi Mungu, na wewe vile vile utaathirika. Ukiwa hukuathirika sasa, baada ya kutamka shahada, habari zikamfikia rafiki yake wa karibu Ubay ibn Khalaf, pia moja katika mabwenyenye wa Kikureshi ambayo kwamba walikuwa wamezama katika kufr, ambao kwamba walikuwa wamezama katika kumtesa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia vitimbi. Ubay ibn Khalaf alipopata habari ya kuwa Ukba ametamka shahada, alimfuata akamwambia, Ukba, napata habari zako mimi, wewe hivi umefatana na Muhammad? Ukba akamwambia, la, sijaungana naye. Akamwambia, nithibitishie hilo kwa kuenda kwake na umtupie mate katika uso, ili nihakikishe kweli haupo pamoja na yeye. Nenda paka kwake ukamtupie mate katika uso wake. Ashqal qaum Ukba ibn Abi Mu'ayth akatoka akaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtupia mate. Akamsikiliza nani? Rafiki. Siku zote mtu huathirika na hawa hawa. Ukisikia leo mtoto amemtukana babake, ni marafiki ambao wewe bana ushakuwa mtoto mkubwa bana, mpaka lini watakuparaga kichwa? Mpaka lini watakupangia maisha yako au wazee? Mpaka lini watakuendesha? Anatoka mtoto kwa kuathirika na marafiki, anakwenda kukosa heshima wazazi wake. Kwa kupitia Ubay ibn Khalaf rafiki yake, anakwenda anamtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam mate katika uso wake. Lakini siku hiyo, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, atakwenda kutafuna mikono yake aseme, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laiti ningeshika njia ya Mtume, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti ningekuwa nimempiga vita huyu Ubay, nisingefuata maneno yake, nisingemsikiliza. Lakini wapi, kuisha. Sasa ikiwa Ukba amefika katika ya lait, mimi na wewe tusifike huko. Tusisubiri ifike siku ya Kiyama mtu aanze kusema ya lait ingekuwa fulani sikumfanya rafiki yangu, ya lait ingekuwa nimemwepuka. Anza kuanzia hapa, angalia nani unashikamana naye katika wasia kubwa ambazo kwamba ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, atuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wakunu ma'a sadiqin. Atuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, ittaqullah. Wasia wa kwanza, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mufuate awamir zake na muepuke yale aliyokataza. Wakunu ma'a sadiqin. Inachofuatia baada yake moja kwa moja, muwe pamoja na wema. Na ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa akisema, ma u'tiya abdun khairan ba'da al-islami au ba'da taqwa Allahi min as-suhba as-salihah. Asema mja hajapewa neema kubwa baada ya takwa na imani na Uislamu kama kuwa na rafiki mzuri. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nini? Wakunu ma'a sadiqin, kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na marafiki wazuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutukalifisha taklifu iliyokuwa ni kubwa, pengine tusingeiweza. Hakutuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu mina as-sadiqin, hakatuambia kuweni katika wema, katika wakweli. Pengine lingekuwa zito kwetu hili baadhi yetu, lakini ametuambia wakunu maa, kuweni na wao. Haina kazi kubwa, shikana naye. Ukishikamana naye utaathirika na tabia zake, utafata mienendo yake, utakuwa baadaye kama yeye tu. Wakunu maa sadiqin. Angalia wasia anaotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, kuonesha athari ya suhba ilivyokuwa ni nzito katika wanadamu.
Hakuna aliyechukua daraja ya juu kama Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio atqal ibadi billah, ndio mja anayemcha zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mja anayemtambua zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nini katika sura ambayo kwamba tunaisoma siku ya Ijumaa, Surat Al-Kahf? Amwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Subirisha nafsi yako kuwa pamoja na nani? Ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, pamoja na wale wenye kumwomba Mola wao asubuhi ama mchana na jioni, wale walioshikamana na dhikri, walioshikamana na dua, walioshikamana na ibada, wewe shikamana nao. Mwenyezi Mungu anamwambia maneno haya wakati gani? Alipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameshikamana na watu ambao kwamba kihukmu ya Kikureshi wakati ule kuwa ni watu madhaifu. Bilal ibn Rabah mtumwa kutoka Habasha, Ammar bin Yasir mtumwa sijui dhaifu aliyekuja sijui kutoka wapi, sijui Salman al-Farisi, Suhaib ar-Rumi, watu madhaifu madhaifu kwa nadhari yao, mtazamo. Lakini mtazamo sio mtazamo wako wewe, mtazamo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hapimwi kwa anachokimiliki, wala hapimwi kwa mwili wake, wala hapimwi kwa mavazi yake. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa bora zaidi kwenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makureshi wanaona hawa ni watu wa duni, wanawaambia Muhammad, mbona ushikamana na watu hawa? Nenda kashikamane na wale Saadatu Quraish, mabwenyenye, kina Abu Sufiani, kina Ubay ibn Khalaf, kina Abu Jahli, wale ndo vichwa vyenyewe vikubwa vikubwa, washikamana nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, baki na hao hao, hao ndio wenyewe, hao ndio wenye nafasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio wenye daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazimiana nao hao hao, usiende kushikamana na wale wengine. Sasa ikiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anaamrishwa ashikamane na hawa, na yeye si mtu wa maasi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhifadhi, mimi na wewe wenye kukosea, wenye kughafilika, madhaifu, wenye kuathirika, twahitajia kiasi gani kushikamana na wema? Bila shaka tunahitajia kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo kila mmoja awe makini kumwangalia nani ambaye kwamba anafanya urafiki naye, nani ambaye kwamba anashikamana naye, nani ambaye kwamba anakaa karibu naye. Khiari ni yake mwenyewe, ima atachagua mzuri ambaye kwamba dini yake itasalimika, ama atachagua muovu ambaye kwamba atamuingiza katika hawia na katika maangamivu. Ikhwat al-imani wal-Islam, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu alikuwa akisema katika wasaya zake na nasiha zake, asema alaika bi ikhwani sidqi waish fi aknafihim, shikamana na ndugu wa kweli na uishi pamoja na wao, fa innahum zinatun fi raha wa uddatun fil bala, hakika wao ni pambo wakati una raha, wakati huna shida, ukiwa na wao ni pambo lako wewe, wanazidi kukusaidia katika mema. Lakini na vile vile wa uddatun fil bala, unapokuwa na mitihani, unapokuwa na matatizo, wao ndo wanakuwa mbele katika nini? Katika kukusaidia. Na huu ndio as-sadiqul haq, sadiq, rafiki wa kikweli kweli ni yule ambaye kwamba inna sadiqal haqqi man kana ma'ak, kama anavyosema mshairi, wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa idha ma raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyanfa'ak au liyajma'ak. Inna sadiqal haqq, rafiki wa haki, rafiki wa kweli ni yule man kana ma'ak, ni yule ambaye kwamba huwa pamoja na wewe. Yani kiufupi, wewe na yeye ni miili miwili kwa roho moja, hakuna tofauti kati yenu, ni viwili viwiliwili viwili, lakini roho yenu ni moja.
Na ndio maana baadhi ya maulama wakisema la tatahaqqaqu suhbatu baina ithnaini hatta yaqula ahaduhuma lilakhari ya ana, asema urafiki haupatikani kati ya watu wawili mpaka mmoja amwambie mwenzake ya ana, ewe mimi, yani mimi ni wewe, wewe ni mimi, changu ni chako, chako ni changu, huzuni yako ni huzuni yangu na huzuni yangu ni huzuni yako, furaha yako ndiyo yangu na furaha yangu ni yako wewe. Hapo ndo kumepatikana suhba. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Sayyiduna Muhammad ibn Wasi katika mabwana wakubwa wa wema waliotangulia, alikuwa akiingia kwa Al-Hasan al-Basri, aingia atakapo na anakula atakacho. Niko kwa rafiki yangu ambaye kwamba mimi na yeye ni kitu kimoja, amempa ruhusa. Taban Hasan al-Basri alikuwa aishi peke yake, hakuwa na mkewe. Sio kamtia rafiki yako nyumbani kwako hauko na ahli yako yuko. Na, alikuwa hajaoa, lakini ufunguo huu hapa yale aliyoyataja Mwenyezi Mungu, au ma malaktum mafatihahu, katika Al-Qur'an Al-Karim, katika kubainisha pia daraja ya rafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laysa 'ala al-a'ma haraj wala 'ala al-a'raji haraj wala 'ala al-maridi haraj wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum au buyuti abaikum au buyuti ummahatikum au buyuti ikhwanikum au buyuti akhawatikum au buyuti a'mamikum au buyuti ammatikum au buyuti akhwalikum au buyuti khalatikum au ma malaktum mafatihahu au sadiqikum laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an au ashtata. Atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tatizo lolote mtu kwenda kula katika nyumba yake ama kula kwa babake, kwa nyumba ya babake, ama nyumba ya mamake, ama nyumba ya ndugu yake wa kiume, ama nyumba ndugu zake wa kike, ama nyumba za ammi zake, ama nyumba za ammati zake, ama nyumba za wajomba, ama nyumba za makhale, au ma malaktum mafatihahu, ama nyumba za wale walio mulomiliki funguo zao, au sadiqikum, ama nyumba za marafiki zenu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka sadiq, rafiki, katika manzila na daraja gani? Daraja ya nafsi yako, daraja ya babako na daraja ya mamako. Kula katika nyumba yako, kula nyumba ya babako, ya mamako, mpaka mwisho na rafiki yako. Kuonesha rafiki sio mtu wa kawaida, lakini yupi ambaye kwamba utamfanya hivyo? Kwa hivyo hakupatikani suhba kati ya watu wawili mpaka mmoja amwambie mwenzake, ewe mimi, mimi ni wewe, wewe ni mimi. Hivi ndivyo walivyokuwa, na ndo hali iliyopatikana kati ya Rasulullah na Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo as-sahib kama wanavyosema maulama, sahib, as-sahib sahib, rafiki ni mwenye kuvuta. Fandhur man tusahib. Sasa angalia mwenyewe utafanya urafiki na nani? Yani ikiwa ni mtu wa kheri atakuvuta katika kheri, na ikiwa ni mtu wa shari atakuvuta wapi? Kwenye shari. Na mfano umeutoa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul jalis as-salih wal jalis as-su kahamil al-miski wa nafikh al-kir. Mfano wa rafiki ambaye kwamba ni mwema na rafiki muovu ni kama mwenye kuuza ama kubeba mafuta mazuri. Mafuta mazuri ima mtu atakuuzia ama kwa uchache atakupaka, utanukia mafuta mazuri. Lakini ukifanya urafiki na watu wa welding, kama hukuchomeka utatoka na harufu mbovu, utatoka na moshi moshi. Chaguo ni lako wewe mwenyewe. Asahibu sahib. Wengine wanasema almajalis madaris. Majalis, ile majlis na kikao unachokaa, ujue zile majalis ni madaris, ni madarasa. Kwa hivyo majlis ama maskani ama kikao unachokaa, ikiwa ni cha watu wazuri, ujue ni madrasa itakayokufundisha mema, na ikiwa ni cha watu waovu, ujue ni madrasa ambayo kwamba itakufundisha mangapi? Itakufundisha maovu. Kwa hivyo chaguo ni langu mimi na wewe, kuwa makini eh? Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mwangalie ni nani Rafiki wa kikweli kweli ambaye kwamba anasimama na wewe wakati wa shida, kwa sababu tumefika zama unaweza kumpata huyo hata asiyenasibiana na wewe, si damu wala nyama. Pengine mtu hajazaliwa na babako na mamako na babako, wala mtu haujalelewa naye, lakini akawa ni rafiki, mumeshikana wakati wa shida, yuko na wewe na wakati wa raha, na ndugu yako wa karibu akawa hana habari. Inshallah ulale njaa, utajijua mwenyewe. Yanatokea kwa sababu tumefika katika zama kama tunavyosema daima, ukhuwa umekuwa ni ukhuwa wa maswala, undugu umekuwa ni undugu wa nini? Wa maslaha. Hata yule ndugu yako wa kuzaliwa naye wa baba mmoja pia ni kwa maslaha. Ana maslaha na wewe, atashikamana na wewe. Hakuna maslaha haya, kila mmoja kivyake. Na hilo ni somo tunalipata katika surati Yusuf. Angalia ndugu zake Sayyiduna Yusuf alayhi salam, baada ya kuwa shamtupa kisimani, Sayyidina Yusuf ashalelewa mpaka ashakuwa mkubwa, mpaka amepewa uongozi. Wanakwenda wanataka kupimiwa chakula. Sayyidina Yusuf anawaambia, nendeni mukamlete ndugu yenu Binyamin, ndio nitawapimia chakula. Bila kumleta yeye hakuna kupimiwa chakula. Kama hamumleti Binyamin hakuna chakula mtakachopimiwa. Wanarudi ndugu, wanakwenda kwa baba yao, wanamwambia irsil ma'ana akhana naktal, mtume pamoja na sisi ndugu yetu ili tupate kupimiwa chakula kule. Maslaha yao sio kupimiwa chakula, wamuita nani? Akhana, ndugu yetu. Lakini baada ya kufika kule, Binyamin akapatikana na tuhuma ya uwizi kwa mambo aliyopanga ndugu yake Sayyidina Yusuf. Walirudi kwa baba yao wakamwambia nini? Walirudi wakamwambia, inna ibnaka sarak, mtoto wako ameiba. Ilipokuwa kuna maslahi ya kupimiwa chakula ilikuwa ni ndugu yetu akhana, lakini alipokuwa sasa amepatwa na sifa mbaya ya wizi, anasema nini? Inna ibnaka sarak, mtoto wako bana ndo ameiba. Ndivyo ilivyo, ukhuwa umekuwa ni maswala. Kwa hivyo angalia nani ambaye kwamba unafanya urafiki na yeye, angalia nani ambaye kwamba ushikamana na yeye. Maulama wa saikolojia wanasema mtu anaathirika kwa kupitia baba, mama, wajomba, maami, hata khatibu msikitini, kiongozi wa dini anaathirika na wao asilimia 40 peke yake, 40%. Lakini kuathirika kwake kwa kupitia rafiki muovu ni 60%. Rafiki mmoja tu mbaya anamuathiri 60% zaidi ya wote wale au tuliowataja na wengine. Rafiki mmoja tu. Na ndio maana ukaambiwa kuwa makini, pima kwa uzuri, ufate kaida ya lu'batu shadd alhabl kama anavyotaja Sheikh Muhammad Ratib An-Nabulsi. Asema kabla kushikamana na watu, hasa wanapokuwa ni marafiki waovu, unaweza mara nyingine ukatoka ukasema wacha nishikamane nao, niwape nasiha, ni fursa hii nipate kuwapa dawa, nipate kuwaelekeza angalau warudi nyuma. Unaweza kwenda ukatumbukia wewe, kwa sababu wewe waenda kuwanasihi na wao wakutaka wakumeze katika yale maasi, wakurudishe katika njia mbaya. Sasa sema hii utakwenda na kaida ya mchezo wa kuvuta kamba. Mchezo wa kuvuta kamba, huku kuna watu kadhaa, wawili, 10, na huku hivyo hivyo, wanavuta ile kamba. Anayeweza kuvuta upande wake na kuangusha upande wa pili ndo ameshinda. Asema pima kwa kipimo hicho. Je, mimi nikienda nitaweza kumnasihi na kumghilibu arudi nyuma? Ama nikienda nitazama mimi, watanitia mimi katika maasi, kwa sababu wanaweza kukuathiri bila wewe mwenyewe kujua. Malizia na kisa cha mmoja katika vijana, marafiki zake waovu wanataka kumpoteza, wanamtafutia kila njia, hawawezi. Wakamwambia, tunatoka safari siku mbili tatu, tunataka uje na sisi, angalau tupe mawaidha, angalau wakati wa swala utuswalishe. Angalia sababu anazozitaja, utuswalishe wakati wa swala, utupe mawaidha. Kijana akakubali. Akifika kule, marafiki wa kwenda wametafuta baghia, mwanamke mwenye kujiuza, wakampa na chupa ya pombe, wakamwambia nenda katika ile nyumba tushughulikie yule kijana, tutakupa pesa utakazo.
Ankwenda kijana akanywa pombe, akazini, akafanya maasi yote, na ametoka ni kwa ajili ya kwenda kuwasalisha, ametoka kwa ajili ya kwenda kuwapa nasiha. Sasa angalia kwa makini, mimi nikitoka nitaweza kuwaghilibu, nafatana nao; siwezi, watanighilibu mimi, achana nao, waepuke kabisa. Swala si wingi wa marafiki. Marafiki tunjia nao, unaweza kuingia kwenye Facebook yako ukapata na marafiki 5,000 sasa, lakini ukapata na tatizo ukaweka posti pale, hakuna hata mmoja atakayekusaidia. Swala si wingi wa marafiki, hakuangaliwi quantity, kunaangaliwa quality. Rafiki gani ambaye kwamba washikamana naye? Kijana mmoja siku hiyo anajigamba, anasema mimi nina marafiki 5,000. Babake amwambia, mwanangu, mimi miaka 70 ninaishi katika ulimwengu, sikutoka isipokuwa na rafiki mmoja na nusu. Sikutoka isipokuwa na rafiki mmoja na nusu. Watu washangaa, rafiki mmoja na nusu, kuna nusu rafiki? Bahati nzuri kulikuwa na kiongozi au mfalme anapita hapo. Aliposikia yale maneno akaamrisha aitwe yule mzee. Mzee akaitwa, akamwambia, vipi na kusikia wasema una rafiki mmoja na nusu tu katika miaka 70 ulioishi katika hii dunia, huu nusu rafiki mvipi? Akamwambia, haya hayaelezeki kwa maneno, haya ni vitu vinaishiwa, ni vitu unaishi navyo, yani ni vitu ambavyo kwamba huwezi kuvieleza kwa maneno. Akamwambia, ngoja nitakupa mfano. Tangaza kesho mimi na nyongwa, nimeiba katika nyumba ya mfalme. Mfalme akatangaza kesho fulani atanyongwa kwa sababu ameiba kwa nyumba ya mfalme. Sema akaja bwana mmoja pale pale katika sehemu ya kunyongwa, kabla ya kufanywa tanfidh, kabla ya kutekelezwa ile hukumu, yule bwana akasema, amefanya nini huyu bwana? Ambaye ameiba. Basi mimi niko tayari nitamlipia kile alichokiiba, mwateni. Akaambiwa la. Sema nitatoa mara mbili yake. La. Mwisho asema nitatoa mali yangu yote, mumwache huyo alioiba. Akaambiwa la, halikubaliki kabisa. Basi akamwambia yule aliyohukumiwa kunyongwa ambaye ni rafiki yake, akamwambia, umeona nilivyojitahidi, mwisho ninatoa mali yangu yote, lakini umekataa. Asema baadaye kidogo amekuja mwingine, mbona mmemshika huyu, hana kosa lolote? Ambao huyu ameiba katika nyumba ya amiri ama mfalme. Asema la, mumdhulumu, niloiba mimi. Ameshikwa yeye, niloiba mimi, mwacheni ninyongeni mimi. Sasa asema angalia, huyu rafiki yule mzima yuko tayari akutetee wewe mpaka kwa nafsi yake yeye mwenyewe amejitolea. Yule mwingine yuko tayari kutoa mali, lakini kwa nafsi yake la, hayuko tayari. Mali yake yote atayatoa kwa ajili yako. Ambaye yule ndo nusu rafiki. Miaka 70 nimetoka na rafiki mmoja na nusu. Wewe miaka hujafika hata 20, 30, una marafiki 5,000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kushikamana na wema ambao kwamba atatuongoza katika njia yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.